Huu si ujanja, hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu aliwafikishwa kwenye hili anahitaji sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba almazid min fadli, kuomba ziada katika fadhila zake na kuomba thabat, mtu apate uthibitisho wa kufuata njia hii mpaka mwisho wa umri wake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika njia hii ya haki mpaka mwisho wa pumzi zetu, sisi tuwe tunatumikia ilmu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-ta'allum wat-ta'lim, al-istifada wal-ifada, tuwe tunajifunza na tuwafundisha watu, tunapata faida, tunatoa faida. Yani yawe hayo ndio maisha yetu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Ni jambo tutakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana. Na kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala bado hajawapa nafasi ya wao kutafuta ilmu, basi watakiwa na wao muombe Allah subhanahu wa ta'ala awape umakinifu. Na yule ambaye hakupewa umakinifu wa hilo na taufiki ya hilo, basi hasara ni yake, hasara ni yake. Kwa hiyo awape taufiki wale ambao wako nje ya hapa au wako mbali na vituo vya elimu, waweze kusogea kwenye vituo vya elimu, na wakifika katika vituo vya elimu wasome elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia zilizokuwa sahihi. Kwa hiyo tunahitaji kurudi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujiegemeza kwake. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaacha unavyoviacha, ukapanga ulioyapanga, taufiki ikaja Allah tabaraka wa taala ikawasahali mambo kwako wewe, ukafika mpaka kwenye kituo cha elimu, lakini usisome, yakakushughulisha mingine mbali kabisa, sio yale, mbali kabisa. Wajikuta tu upo upo tu miaka na masiku, siku zinakatika na miaka inakatika, lakini humo katika orodha ya watu watafuta wa elimu, wewe una mingine mbali inayokushughulisha. Hasara kubwa kabisa, hasara kubwa kabisa. Sasa yote haya nayazungumza kutaka kusema kwamba kutafuta ilmu na watu kukutanika katika sehemu kama hizi kwa ajili ya jambo hilo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe katika jambo hili, atupe manufaa au atunufaishe kwa ilmu, tunufaike na ilmu hii ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupate arrifa fi dunya wal akhirah. Kutafuta elimu ni faradhi. Maneno hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pana maswali au kuna vitu vingi vya kujiuliza katika maneno haya machache ambayo yamebeba ujumbe mzito sana. Kuitafuta elimu ni faradhi juu ya kila Muislamu. Maneno machache sana, kihesabu yahesabika. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Maneno machache sana. Talabul ilmi, kuitafuta elimu. Talabul ilmi mubtada, faridhatun ala kulli muslim ni khabari yake. Maneno machache, kihesabu maneno haya hayafiki saba, lakini ndio kashasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio yashapita. Kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu, ndio yashasemwa na ndio hivyo hivyo, hayabadiliki. Lakini sasa maana yake nini kuitafuta elimu? Kuitafutaje? Elimu gani? Na kwa nini yaambiwa ni faradhi mno tena? Kwa sababu imekuja tau pale ya mubalagha, faridhatun, kwa sababu kufidisha mubalagha, yani kupea katika kutiliwa mkazo jambo ni faradhi mno iliyokokotezwa juu ya kila Muislamu. Kwa nini iwe ni faradhi juu ya kila Muislamu? Kwa nini isiwe tu suala la kutafuta elimu ni khiari tu, au iseme wajibu tu basi, wajibu kwa kila Muislamu kutafuta elimu? Lakini kwa nini ni faradhi tena mno juu ya kila Muislamu? Wakati mwingine tunaweza tukasoma maneno, ima ni aya za Qur'ani au ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tusipe haki yake katika kuzingatia, tusitafakari kwa kina katika maneno yanayozungumzwa, tukaona ni maneno mepesi mepesi. Kwa hiyo kama hutafakari katika haya na ukatadabbari yaliyomo katika maneno ambayo ni ya wahi, pengine usifikie katika kuyaweka katika kile kiwango kinachotakikana. Kwa hiyo tuna wajibu pia vile vile tunapozisoma aya na tunapozisoma hadithi lazima tuzizingatie.
Tutafakari, lakini na hilo nalo pia nataka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, taufiki ya kupewa uwezo wa kujua kwamba kuna uwajibu wa kutafakari na uwezo wa kutafakari. Si kila mtu aweza kutafakari mambo. Sasa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatuambia kuwa kuitafuta hii elimu, lakini haikusemwa hapa ni elimu gani. Ndio pale wanawachuoni wakawa wanataja akwali nyingi kwamba kila watu wakavuta upande wao, mafukaha wakasema kivyao, sufia wakasema yao, sinani wakasema yao, kila mmoja avuta katika upande wake akitafsiri elimu. Bali hata wale wa sekula wale pia wakawa wanavuta katika upande wao, wana tafsiri zao wenyewe. Lakini sisi tumeambiwa kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu, kwa maana ya kwamba sisi tunatakiwa tufanye bidii katika kuipata elimu. Na ndio maana katika baadhi ya alfadhi za wahi katika kitabu na sunna imetajwa imma neno khuruj au iltimas, kutoka au kutafuta au as-suluk. Kwa mfano hadithi imekuja man salaka tariqan, mwenye kuiandama njia, yaltamisu fihi ilman, akawa anatafuta kupitia njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Katika baadhi ya alfadhi imekuja kuongeza bihi, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atamsahilishia yeye Allah kwa sababu ya huko kufuata njia ya kwenda peponi. Atasahilishiwa yeye kupata njia ya kwenda peponi maadamu amefuata njia, anatafuta katika kufuata kwake ile njia anatafuta elimu. Kwa hiyo elimu si jambo la kusema nachukua tu. Elimu ni jambo la kutafutwa. Sharti utoe juhudi, uminyane. Toa juhudi, minyana katika hilo, jitahidi kwenye kusoma, kujifunza, utapata hiyo elimu. Kwa hiyo elimu haiji kwa kutamani kwamba umekaa tu umelala nyumbani kwako watamani uwe na elimu, ukafikiria ukafanya kwanza, basi wacha mimi nione. Yani hutoi juhudi yoyote wala ujishughulishe, ni jambo lisilowezekana. Elimu hutafutwa, na hili ni jambo linafahamika, wala hatutaki kuminyana sana hapa kueleza kwamba elimu yatafutwa au haitafutwi, kwa maana kwamba kama hutatoka kuitafuta elimu hutapata elimu. Na wakati mwingine unaweza ukahangaika masafa marefu na usiipate hiyo elimu, ukahangaika sana, ukienda mwendo mrefu ndio ukaipata elimu. Sasa hapa pana mifano mingi iliyo hai ya watu walioishi katika jambo la elimu, kusoma na kusomesha. Hatuwezi kuitaja mifano na sikusudii kufanya hivyo. Haya nitakuja kuyataja mahali pengine katika majlisi nyingine insha Allah, tutakapozungumzia juhudi zilizofanywa na wenzetu waliotangulia katika kuitumikia elimu. Yani tutakapokuwa tunafanya mukara, tunajipima sisi na wao na namna wao walivyotoa juhudi katika kuirahisisha au katika kuitafuta elimu na kuirahisisha kupatikana elimu, upatikanaji wa elimu. Tukifika wakati huo tutapiga mifano, pamoja na kwamba mifano ni mingi sana, lakini tutachagua mifano hai michache ambayo itatusaidia biidhnillah. Lakini kwa ufupi ni kwamba elimu hutafutwa, na walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia elimu katika vifua vya watu. Ilmu imewekwa fi suduri rijali, katika vifua vya watu, na hiyo ndiyo asli, ndiyo asli tangu hapo zamani. Kwa hiyo inakwenda kwa mapokeo, watu wanarithishana, watoto wakipokea kwa baba zao, mababa walipokea kutoka kwa mababu, hivyo wahakadha. Yani nakusudia ima babu katika nasab au katika sabab. Katika nasab kwa maana mathalan pengine baba alikuwa na elimu, babu alikuwa na elimu, na hivyo hivyo na kuendelea. Lakini pia katika asbab, yani akawa ni baba katika elimu, babu katika elimu, yani wale ulama waliosimama katika jambo hili. Kwa hiyo elimu inakwenda watu kuku, imerithiwa na watu wanapokezana na wanapeana elimu hiyo, lakini inakwenda kutafutwa na iko dhahir. Hawa watu wenye hizo elimu wamo katika Miji yetu tunaishi nao, tunatembea nao, tunakaa nao, na mara nyingine katika miji mingine hawapo ila uhame uwafate katika miji mingine, lakini ni watu wako katika mgongo wa ardhi tunachokusudia, hawako chini ya bahari. Kwa sababu lao ingekuwa elimu yapatikana kama inavyopatikana vitu vingine vya thamani, mpaka uchimbue mashimo na mapango chini ya ardhi ndio ukaipate elimu, kama vile unatafuta almasi au unavyotafuta dhahabu au unavyotafuta tanzanite, kwamba lazima ukazamie kwenye mashimo, basi watu wengi wangeshindwa. Au kama ingekuwa elimu yapatikana kama vile lulu, watu wakazamie huko kwenye bahari, kwenye vina virefu, basi elimu isingepatikana. Yatafutwa, lakini iko juu ya mgongo wa ardhi na imebebwa na watu, na uhai wao ndio uhai wa ilmu na kifo chao ndio kufa ilmu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu.